Tunaona kwamba kuna ushirika na shirika nyingi tofauti tofauti hapa duniani, na ndivyo ambavyo hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alihakikisha kwamba anaujenga ushirika ambao hauwezi kutikiswa na shirika zingine. Nilipokuwa nasoma somo hili na Roho Mtakatifu ananipitisha hapo, nikagundua wakati mwingine kwa nini tunasema ushirikina, kumbe ni ushirika wa kina. Ushirika wa nini? Wa kina. Na ndio maana wanaokwenda kule lazima waende kwa siri na watimize majukumu yote wanayopewa katika ule ushirika, kwa sababu ni ushirika wa nini? Wa kina. Na aliyoko huko ni mtunza siri mzuri sana, kwa sababu yuko kwenye ushirika wa nini? Wa kina. Tunaye kiongozi mkuu Yesu Kristo ambaye alikuja kama kiongozi mkuu na kuacha ushirika mmoja ambao kila mtu lazima aingie. Na Yesu Kristo alikijua ya kwamba na sisi tunapaswa kuja kwake, akaona kuna wengine hawatakuwa na uwezo wa kulipia gharama ya kiingilio cha kuingia ushirika wake, akasema nitalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Akamba na Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya! Kwa tunaliamini jina lake, maana yake tunaingia katika ushirika wa kuitwa Wakristo. Yaani hawa ni Wakristo, mali ya Kristo tulionunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Nunuliwa katika damu ya Yesu, maana yake kiingilio kimekwisha kulipwa, ni kila mmoja aweze kufanya kile ambacho kinampasa kufanya ili kuhakikisha kwamba anaingia katika ushirika huu. Wakolosai 1:13 amesema akatuhamisha, akatutoa katika nguvu zile za giza, akatuingiza katika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza, alitutoa katika ule ushirika wa kina, sawa? Akatutoa katika ule ushirika wa kina au ushirika, akatuleta katika pendo lake, tukawa katika ushirika wa huyu mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Kila ushirika una makusudi yake, kama nilivyokwisha kutangulia kusema. Unapotaka kuona makusudi ya huo ushirika ulioingia, wakati mwingine unapofika wakati wa magumu, ndipo pale utagundua kwamba niko kwenye ushirika sahihi au siko kwenye ushirika sahihi. Unafika kwenye kipindi ambacho huwezi kuwa na majibu, huwezi kujua wapi pa kutokea. Ushirika unakuja kwako kukuonyesha ni namna gani ambavyo wanashirikiana na wewe, wanavyopendana na wewe.